Tegemea hapa kwamba taarifa zilizowasilishwa zieleze ni kwa sababu gani wanashindwa kufikia malengo, kwamba kila halmashauri ingekuwa imeeleza. Tunataja pasenti, hatujafika 100%, lakini sababu za kutofikia hazijatajwa. Na kama sababu zimekuwa ni zile zile, tuna mawazo gani mapya? Msisitizo wa serikali ni kubuni vyanzo vipya vya mapato ili kuhakikisha kwamba halmashauri zetu zinajitegemea. Lakini mpaka sasa hivi ni mradi wa kimkakati, nadhani ni mmoja tu astu, nadhani mradi wa kimkakati mmoja tu uliopita.
Siku zote tunazungumzia wanafunzi kutoripoti shuleni, mimba za utotoni, lakini hatuji na majibu. Lakini kule wilayani kuna serikali kamili, na serikali imetunga sheria kali sana, Sexual Offences Prohibition Act. Inatusaidiaje? Tuko kule, wanaowapa mimba mabinti wapo kwenye utoro. Sheria ya elimu inaelekeza hatua za kuchukua, na tuna mabaraza ya kata ambayo kwa mujibu wa sheria vile vile yamepewa nguvu ya kutusaidia kukamata wazazi ambao wanaacha watoto wao wasiende shule. Kwa hiyo tunapokuja tunajadili hapa, lakini hatusemi tumekwama wapi, kwa sababu sheria zipo.
Na mimi niwahakikishie katika huu mkoa sitaogopa kufanya maamuzi yoyote yale magumu, hata kama yanamaanisha kumharibia mtu kazi yake, ili mradi yamesimama katika sheria, taratibu na kanuni, nitayafanya. Hata wewe kuwa na hiyo kazi tu, hata kama ni ndogo kiasi gani, ni source ya kutosha kabisa kuwa motivated na kuipenda hiyo kazi, ukizingatia Watanzania mamilioni hawana kazi. Mimi nilikuwa nafundisha chuo kikuu, kila mwaka tunazalisha zaidi ya watu 1000 pale UDOM wanaenda huku. Wewe leo ni mkurugenzi, wewe ni mkuu wa wilaya, wewe ni mkuu wa kitengo, wewe ni mtendaji wa kijiji. Sasa inapofika kipindi unaenda vijijini, unakuta haya maeneo hayako vizuri, barabara hazipitiki, ni shida. Hauwezi kujisema bila shaka kwamba wilaya yako imeingia kwenye uchumi wa kati, na ndio maana tunaweza kusema kwamba wewe uchumi wa kati kwako ni wa kinadharia, uko pembeni mwa uchumi wa kati kiuhalisia, kwa sababu viashiria vyote vya uchumi wa kati havionekani katika eneo lako.